Yes, kwenye banda la Old Trafford Kimara Korogwe, mchezo umetamatika kati ya Medeama dhidi ya Yanga, matokeo ni 1-1 sare, lakini kule Misri Cairo Al Ahly nao wametoa suluhu ya 0-0 na Belouizdad. Na EATV East Africa Radio Team Sports ilikuwa hapa Kimara Korogwe, banda la Old Trafford. Na sasa nataka niwasikilize mashabiki wa Yanga wana nini cha kusema kutokana na mchezo huu, kwa sababu mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Medeama Benjamin Stadium. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Safi kabisa. Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Mukesh.
Mukesha.
Naam.
Yes, matokeo umeyaona 1-1.
Ndio nimeyaona.
Vipi, bado matumaini yapo mchezo wa mzunguko wa 4?
Ase matokeo nimeyaona, matumaini bado yapo kwa sababu kama nilivyokuwa nimekuambia wakati uliopita kwamba malengo ya sisi wanayanga ilikuwa ni kuingia kwenye group stage kwa sababu ni group ni nafasi ambayo hatujaipata ndani ya muda mrefu. Lakini kwenye makundi tumeingia, na kutokana na ubora wa kikosi chetu na maendeleo jinsi yalivyo, tunaona nafasi inayofuata tuna uwezo wa kuingia kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu sasa tuna pointi 2 na tumecheza mechi ya away tumepata sare. Kwa na wao watakapokuja mechi ijayo hapa Benjamin Mkapa, tunaamini uwezo wetu tumeuona, hawawezi kutuzuia sisi kuwafunga Benjamin Mkapa. Hatimaye kuwafunga hapa tutapata pointi 3 zingine zitakuwa pointi 5. Nafikiri mpaka kufikia kuanzia hapo hesabu zitakaa vizuri insha Allah.
Unadhani leo mlikuwa mnastahili kupata alama 1 au mlikuwa mnastahili kupata alama 3? Na je, wapi ambapo unahisi palileta mapungufu ya nyinyi kukosa alama 3 leo mkiwa ugenini Kumasi, Ghana?
Kwenye mchezo sisi wala hatukuwa na makosa mengi, na ila sisi kitu ambacho kimetusababisha tutoke sare ni labda tuzungumzie upande wa marefari. Kiukweli leo hawakuwa fair sana kwenye mchezo wa leo, lakini matokeo sisi tulikuwa favorite kupata pointi 3 zote, kwa sababu nafikiri kuna goli alifunga pale Nickson Kibabage, lilistahili kuwa goli, ingawa wao waliweka kwenye mazingira ya offside, lakini kiukweli baada ya marudio tumeona hakuna namna offside, ilistahili kuwa goli. Na sio tu hivyo, mchezo ulikuwa umebalance kwenye vipengele vingi, kuanza safu ya ulinzi, safu ya midfield katikati, safu ya ushambuliaji ilikaa vizuri, tuliweza kuzuia vizuri, tuliweza kutengeneza nafasi na tulikuwa na uwezo wa kupata magoli zaidi ya goli moja tulilopata. Lakini kutokana na mazingira ya wa marefari walivyochezesha hatukuridhika sana, lakini kwa sababu imetokea tunapokea, ila kiukweli tulistahili kupata pointi zote 3.
Yes, kaka, mambo vipi?
Sawa vipi yale?
Eh bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa PC Msuya au PC Yanga.
PC Msuya ama PC Yanga?
Naam.
Eh bana, umeona pengo la Lomalisa leo na je, Kibabage amecheza vizuri? Unahisi pangekuwepo Lomalisa kuna kitu kingeongezeka kwenye safu ya ulinzi na kusaidia mashambulizi pia?
Giant ni Giant, lazima tumkubali, tumpe heshima yake Lomalisa. Lakini niseme kwamba Kibabage amecheza vizuri kwa sababu uzuri ashaenda Morocco akapata timu nzuri kwenye timu kubwa. Kwa hiyo na imani kwamba amecheza vizuri. Kwangu mimi niliona kwamba sabu ya mwalimu mimi ya kumtoa Walidi Mzize mimi sikuipenda kwa kweli. Kwa sababu uzuri wa Mzize ni kwamba ni mtu ambaye ana force. Lakini sasa Msonda ni mtu ambaye anasubiri mipira ya kukimbia. Na lakini na maana Walidi akicheza na mabeki, wale mabeki wanashindwa kuwa comfortable. Kwa hiyo ni rahisi sasa wale viungo akina Pacome au akina Aziz Ki sasa waweze kufanya kuscore. Kwa hiyo kwangu mimi ile sabu sikuikubali, lakini all in all timu imecheza vizuri, na kama unavyojua Yanga ikiwa nje ya Tanzania wanakuwa wabaya zaidi kuliko wakiwa hapa Tanzania.
Matumaini yapo kwenye mchezo wa marejeano Benjamin Stadium.
Matumaini yapo kwa sababu kwanza nimefurahia na matokeo ya Al Ahly pamoja na Al Baghdad, wametoka moja nani bila bila. Kwa hiyo kwa maana kwamba anayeongoza katika kundi letu ana pointi 5. Hao wengine wawili huyu tulicheza naye pamoja na wale Waarabu wana pointi 4-4, na sisi tuna pointi 2. Kwa hiyo maana tukishinda mechi ijayo tunakuwa na pointi 5, na imani kwamba mechi ijayo ya Al Ahly pamoja na wale Baghdad itatoka tena bila bila au 1-1. Kwa hiyo tutakuwa kwenye nafasi nzuri, nafasi bado tunayo. Ila mashindano ya mwaka huu ya klabu bingwa kwa kweli yamekuwa ni surprise. Ukiangalia kila kundi, yule ambaye alikuwa anamuona mnyonge, kwa mfano baada ya makundi kupangwa tulikuwa tunajua kwamba Medeama ndo atakuwa kibonde wa kundi. Lakini mpaka sasa hivi sisi wananchi Yanga ndo tumekuwa tuko chini. Medeama wamekuwa wako juu wana pointi 4. Kwa hiyo imekuwa ni surprise.
Kaburere.
Ya, lakini ukiangalia hata makundi mengine, ukiangalia hata grupu la Simba ambao tulikuwa tunajua kabisa kwamba wale wa Botswana watakuwa ni vibonde, na wamekuwa ni surprise. Kwa hiyo mashindano ya mwaka huu kwa kweli yamekuwa ni mazuri sana na yanaonyesha kwamba inatakiwa tujipange zaidi kwa ajili ya msimu ujao.
ajili ya mashindano haya.
Sabu ya Konkoni umeiona kwa dakika chache za mwisho 5, na kuna kitu alitaka kufanya pale, pengine unahisi akipewa nafasi na mwalimu Gamondi anaweza kawa ni ongezo zuri katika safu ya ushambuliaji wa Yanga.
Hafiz Konkoni ni seka mzuri, ila aina ya mpira Hafiz Konkoni yule seka anayesimama mbele. Hasa Gamondi anataka seka ambaye anaanza nyuma kama yule namba 3 wao wa Medeama, mtu ambaye anaweza kuja kuchukua mali nyuma na mkaenda mkapasiana mkafunga. Lakini Hafiz Konkoni ukitaka umfaidi, ina maana mwambie kaa mbele, watu wakuletee mali. Na nashangaa kwamba Gamondi kwa nini anashindwa kumtumia hivyo, kwa sababu unaye Pacome Zouzoua, unaye Aziz Ki, unaye Max Nzengeli. Kwa hiyo una uwezo wa kumweka Hafiz Konkoni mbele na ukamletea mali na akafanya kitu. Kwa hiyo kinachomwangusha Hafiz Konkoni ni mfumo tu wa mwalimu, lakini ni seka mzuri sana, na hata Yanga tukimwacha akaenda timu nyingine itakuwa kama akina Okra ambaye mfumo umemkataa, anaenda huko anakiwasha. Kwa mimi kwangu mimi binafsi namkubali Hafiz Konkoni, na leo uliona steka jinsi ambavyo atakuwa kufanya. Amegeuka, ameshuti, kwa bahati nzuri kipa naye akawa yuko vizuri kazini akaisave. Lakini Hafiz Konkoni mimi na imani kwamba akipewa nafasi akacheza vizuri na Gamondi akakubali sasa kwamba ili niweze kumfaidi Hafiz Konkoni, kwa sababu nao viungo wachezaji wazuri, unaye Max Nzengeli, unaye Pacome Zouzoua, unaye Aziz Ki, ukimweka pale na kina Yao Yao akawa wanamwaga maji na Lomalisa anamwaga maji, na imani kwamba anaweza kaibeba Yanga.
Sawa. Performance ya Jonathan Sowah umeiona na umemsifia hapa, na unatamani pengine aje kwa wananchi, jibu moja tu, ndio ama hapana?
Yule engineer kama ananiona au ananisikia, sisi tulikuwa na shida ya namba 9. Yule anaweza akacheza kama kiungo, kama steka, anageuka, anafanyaje. Mimi nina imani kwamba ngoja tumuone kwanza akija hapa nyumbani ndio nitatoa majibu kwamba je, anafaa au hafai, kwa sababu sisi tukamwangalia mchezaji kwa mechi moja ukaona kwamba huyu anafaa. Kama watani zetu Simba, kila anayemfunga ataka amsajili. Sasa Yanga sisi tushatoka huko, tunafanya scout nzuri. Kwa hiyo na imani kwamba kwa jinsi alivyotusumbua leo, scout yetu itammulika kwa mechi zake za nyuma na mechi hizi za mbeleni. Kama anafaa mwakani inshallah tutakuwa naye.
Sawa, ubarikiwe sana.
Shukrani, shukrani.
Mnyama.